Kwa moyo wa dhati kabisa uniambie na usinidanganye. Ni wangapi hapa nyumbani kwetu wana vitabu zaidi ya vitatu vinavyohusu ndoa? Imagine unaliendea lijambo ambalo utakaa nalo maisha yako yote, upo kwenye hicho kitu, lakini hauna time ya kujifunza, ila somehow wewe ni bingwa sana wa kuomba Mungu, Baba nikutanishe na mwenza sahihi, kwa sababu kwako wewe issue ni kukutana na mwenza sahihi. Unaweza ukapata mwenyewe kabisa, ila ikafeli. Ni mambo ya msingi ambayo yalikuwa yanatakiwa yale muda wako unakaa unayasoma, unayafuatilia. Kazi kununua mawigi, tuna mawiving amazing, I love those stuffs. Sasa weaving hilo linakaa kwenye kichwa hakina kitu. Unapata wapi ujasiri wa kukipamba kichwa kitupu? Unagharamikia kukifunika kichwa hakina content kabisa, badala ya uingie gharama ya kukijenga kichwa chako kiwe na akili nzuri. Hiyo kichwa unakaa saluni masaa 12, unajali sana kukiwekea urembo, lakini kukiwekea akili sio vitu vyako kabisa. Kwa unakuwa sasa ni mwanamke mzuri, unapendeza, ila namna yako ya kufanya mambo inaonyesha kabisa ni kichwa kilicholembwa, lakini hakina kitu. Stay in the word. Yani nyie ni couple kabisa hivi, ni wanandoa, lakini eti kwamba mmekaaga hivi mnasoma Biblia pamoja, mnaangalia neno linasema nini kuhusu familia yenu, kuhusu ndoa yenu. Hamna huo muda. Miezi hii miwili tunasoma kitabu hiki, tunakitafakari kitabu hiki na tunakuwa tunakitumia kuomba. You don't do that. Ila tukiwauliza series ambazo mmeangalia pamoja na kuzimaliza hivi, ila wakae pamoja wasome kitabu kuhusu familia yao, kuhusu ndoa, sio vitu vyao kabisa. Mtu anawahi kazini, anakimbia, anamwahi bebi wake wakaangalie filamu. It is sweet actually kuwa na mtu ambaye huwezi kuangalia naye filamu. Tatizo lingine hilo, study the Bible. Na zaidi ya kusoma vitabu, soma Biblia. Na did you know, sio kila mwandishi anastahili sikio lako kwa maana ya kumsikiliza au jicho lako kwa maana ya kusoma content zake. No.